Mpaka kengele. Mchakato wa kumbandua gavana wa Nyamira Nyaribo unaendelea kwa sasa katika bunge la kaunti hiyo, ambapo wawakilishi wadi wanapiga kura ya kuunga mkono au kupinga mswada wa kumuondoa mamlakani. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo kupitia mawakili wake amefika katika bunge la kaunti hiyo kujitetea dhidi ya kutimuliwa ofisini.
Allegation is not disobedience of any act or action or directive of this assembly. It's disobedience of a court order, a court of competent jurisdiction. It's only that same order, that same court which has issued an order, which can make a finding that indeed some particular person or individual has violated or disobeyed its own order.
No evidence. The charge and evidence do not provide the link to the governor on any of the grounds. So, based on that submission, we are going to submit on two things. There's no nexus, and the charges do not meet the constitutional threshold for impeachment of the governor, such that there is gross violation of the constitution and there is gross misconduct.
Why did the governor accept to pay back the money if at all that was a blame of the Human Resource Department, Mr. Speaker? Then it could be that the Department of HR could have paid back the money, Mr. Speaker. I rest my case, Mr. Speaker.
Wakili mmoja amesema hapa eti mswada huu hujahitimu kuonekana kwa hii nyumba ya sheria hapa. Ningeomba sana tuambie ilikuwa inahitaji nini na nini ndio ihitimu ifike hapa, Mheshimiwa Spika. Hiyo ni kutuambia sisi hatuelewi na hatuoni penye tunaenda, Mheshimiwa Spika. Mr. Speaker, we don't need drama. Let's move ahead, put a question, we vote, we go.